Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, darsa nambari 5 kitabu chetu hichi ALQIRAATU ARRASHIDAH litalimi al-lughati al-arabiyya fi al-madaris al-islamiyya. Leo tupo katika darsa nambari 5, at-ta'ir, ndege. Somo hili tushalisoma kule katika ALQIRAATU ARRASHIDAH juzuu ya kwanza. Kwa hapa kama ni muraja limejirejea. Alhabsu laysa madhhabi, kufungwa si mwenendo wangu. Walaisa fihi tarabi, na hakuna ndani yake furaha yangu. Falastu arda qafasan, falastu arda qafasan, siridhi tundu. Qafas ni lile tundu ambalo nawekewa ndege. Kwa falastu arda qafasan, siridhi tundu. Wa in yakun min dhahab, hata likiwa linatokana na dhahabu. Ghayatu rabbi ma, ghabatu rabbi, ghabatu rabbi, mapori ya Mola wangu. Ghayati ndo ukomo wangu, yani yale mapori ya Mola wangu aliyoyaumba yale, mimi ndo ukomo wangu hapo, ndo lengo langu, natafutia chakula nini wa ghairu dhalik. Kwa ghabatu rabbi, mapori ya Mola wangu, ghayati ndo lengo langu au ndo ukomo wangu. Walaishu fiha, na maisha ndani yake, yani ndani ya hayo mapori, matalabi ndo matakwa yangu, yani mimi nataka maisha yangu yawe huko mapolini. Qad taba fiha, kwa hakika yamekuwa mazuri ndani yake, yani ndani ya hayo mapori, mataami, maraji yangu. Waraqa fiha, na yamekuwa safi. Waraqa fiha, na yamekuwa safi ndani yako, au na yamekuwa mazuri ndani yake, mashrabi, manywaji yangu, yani ndani ya hayo nini, ndani ya hayo mapori. Adhhabu fiha astaqi, ninaenda ndani yake ninakunywa, yani katika hayo mapori. Adhhabu fiha, ninaenda ndani yake, astaqi, ninakunywa, mimma nab'in, kutokana na maji ya chemchem, a'dhab, matamu. Asdahu fiha, ninaimba ndani yake, mutlaqan, muda wote. Asdahu fiha, ninaimba ndani yake, mutlaqan, bimaana daiman, hurran, muda wote ule. Falhabsu laisa madhhabi, basi kufungwa si mwenendo wangu, maana mimi mwenendo wangu kuachiwa huru, si kufungwa. Na darsa nambari 6 linazungumzia nuzhatun wa tabkhun. Nuzhatun, matembezi, wa tabkhun, na upishi au na kupika. Kwa nuzhatun matembezi, wa tabkhun, na kupika. Kana yaumu thulatha almadhi, ilikuwa siku ya Jumanne iliyopita. Yauma utla, ni siku ya mapumziko au ni siku ya likizo. Fil madrasa, katika madrasa. Jaa ilayya Daudun sabah, amekuja kwangu mimi Daudi asubuhi. Waqala, na amesema, alyaumu, leo, yaumu utla, ni siku ya mapumziko au siku ya likizo. Ala takhruju, ala nakhruju ila albustan, hivi je hatutoki kuelekea katika bustani, au makanin, au katika sehemu ambayo fi dhawahi almadina, katika pande mbalimbali za mji. Nartau, tustarehe, nartau, tustarehe, wanalab, na tucheze, wanatbukh, na tupike, min at'am, katika chakula, wanatbukh, na tupike, min at'am, katika chakula, ma nashtahihi wanaakul, ma nashtahihi, kile ambacho tunachokitamani, wanaakul, na tule. Ma nashtahihi, kusema nashtahi tunatamani, kwa ma nashtahihi, kile ambacho tunachokitamani, wanaakul, na tunakula. Kadhalika neno hili limekuja katika Qur'an ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia ahlul janna kwamba itakuwa ndani yake kila ambacho nafsi inaitamani, kwamba ma tashtahihi al-anfus, ma tashtahihi al-anfus, vile ambavyo vinatamani nafsi, kwa vitakuwa vote katika janna. Kutumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuingia katika janna yake ili tuvipate vile ambavyo tunavyovitamani katika nafsi zetu. Kwa maana nashtahihi, vile ambavyo tunavyovitamani, wanakul, na tule, wanarjia fil masana, turudi jioni. Qultu, nikasema, huwa kadhalik, ndio hivyo hivyo.
Huwa kadhalika, yani kaunga mkono jambo hilo. Huwa kadhalika, ndo hivyo hivyo, yani hilo ndo hivyo hivyo. Wa ana, na mimi, hapo ameandika hawa, maana hiyo he inabidi uweke dhamma, amekosea hapo. So hawa kadhalika, maana huwa kadhalika, yani ndo hivyo hivyo. Wa ana, na mimi, kuntu, nilikuwa, ufakiru aidan, ninafikiria vile vile, kaifa aqdi hadha alyawm, vipi nitaitumia siku hii. Walakin, na lakini, kallim akhaka Suleiman, mzungumzishe, kallim, mzungumzishe, akhaka, kaka yako au ndugu yako, Suleiman, Suleiman, wal akha Hashim, na ndugu Hashim, wa sayyida Umar, na bwana Umar, la'allahum yakhrujuna ma'ana, huenda wao wakatoka pamoja na sisi. Wa wafaqa Daudu ala dhalik, ameunga mkono au naweza kusema amewafiq Daudi juu ya jambo hilo. Wakallamahum, na amewazungumzisha wao. Wafarihu jiddan, na wamefurahi sana. Wajau, na wamekuja, ila baiti, nyumbani kwangu, min saatihim, katika muda wao huo huo. Wasadiquna, na rafiki yetu, Khalidu, na Khalid, fafarihna bihi, tukafurahi kwake. Wakulna, na tukasema, marhaban, karibu. Ijtama'na, tumekusanyika. Wakulna, na tumesema, hal naqsidu bustanan min basatini almadina, je, tunaikusudia bustani katika bustani za huu mji? Au natawajjahu, au tuelekee, ila dhahiyatin, katika pande, min dhawahi almadina, katika pande za mji. Qala Daud wa Umar, amesema Daudi na Umar, hal naqsidu albustan alkabir, je, tunaikusudia bustani kubwa, fi wasat almadina, ambayo iliyopo katikati ya mji. Fa inna albustana, hakika ya bustani, qaribun, hipo karibu. Fala yadhi'u waqtuna, basi hautopotea, haupotei muda wetu, fi dhahabi, katika kuenda, ila dhahiyatin, katika pande, min dhawahi albalad, katika pande za mji. Waqala Suleiman wa Hashim, na amesema Suleimani na Hashim, wa ana ma'ahuma, na mimi nipo pamoja na wao. Hal natawajjahu, hivi je tuna, bal natawajjahu, naam, so hal, bal natawajjahu, bali tunaelekea, ila ba'dhi dhawahi, katika baadhi ya pande. Lianna, kwa sababu hakika yetu sisi, nuridu, tunataka, an natbukha at-ta'ama, tupike chakula, wa naqdi an-nahar, na tuutumie mchana, fi nuzhati, katika matembezi, watabikhi, na kupika. Fastaqarra ra'yuna, ikatulizana rai yetu, ala dhahab, juu ya kuenda, ila dhahiya, nje ya mji. Dhahiya na kusudia ni dhahiru almadina, yani nje ya mji. Japo dhahia mda mwingine inakuja kama pande tulivyosoma hapo, au dhahia mda mwingine inatumika kama shamba au sehemu ambayo iliyokuwa wazi, lakini dhahia ya hapa anakusudia ni dhahirul madina, yani nje ya mji. Kwa hiyo faktaraina, tukakodisha, markabatan, kipando. Anasema faktaraina, tukakodi. Iktara, kusema iktara yaktari iktira'un, iktira'an. Ukisema iktara amekodi, yaktari anakodi, iktira'an ukodiji ambao ni masdar. Kwa kusema fulan iktara daran, bimaana istajaraha, ameiajiri, maana ameikodi. Kwa iktara, ukisema hal anta banaita albayt binafsika am iktarait, je, umejenga nyumba mwenyewe au umekodi? Kwa kusema iktarait, yani nimekodi. Kwa hiyo faktaraina, tukakodi, markabatan, kipando. Wawasalna, na tukafika, min saatina, katika muda wetu huo huo, ila Allahi, mpaka nje ya mji, au ila Allahia, sehemu ambayo iliyo wazi ile ya mji, ambayo mnatoka nje ya mji, sehemu ambayo ipo wazi, Lahia. Wa kunna, na tulikuwa, akhadhna maana, tumechukua pamoja na sisi, arruz, ubwabwa au mchele, wallaham, na nyama, watawabil, na viungio. Kwa muda kwa sababu hapo huo ubwabwa ulikuwa hujapikwa, tunaita mchele. Kwa wakunna, na tulikuwa, akhadhna, tumechukua, maana, pamoja na sisi, arruz, mchele, wallahm, na nyama, watawabil, na viungio. Atawabil, viungio vile kama sieriki nini, vile viungio wanaweka atawabil. Ina jina lingine inaitwa albaharatu. Sema albaharatu ni viungio vile ambavyo vinawekwa katika mboga, pilau, nini. Kwa mathala hata mtu unamtuma sokoni, unaambia ruh ila suq kay tashtaria atawabil, yani nenda sokoni ukanunue viungio. Au ruh au idhhab ila suq kay tashtaria albaharat, nenda sokoni ukanunue albaharat, viungio. Kwa hiyo watawabil, na viungio, wasamna, na samni, wasamna, na samli, Kadhalika walkhudhar, na mboga mboga. Wa akhadhna, na tumechukua qidraini, sifulia mbili, wa awani, na vyombo. Wa kunna, na tulikuwa, alimna, tumejua, anna fil mahalli khabazan, anna fil mahalli, hakika katika hiyo sehemu, khabazan, kuna muuza mikate. Faqulna, tukasema, nashtari raghifa, tutanunua mkate. Fa inna raghifa, kwa sababu hakika ya mkate, fihi, ndani yake, taabu, ni taabu, kwa hiyo tutanunua na mkate kabisa. Kwa mkate unaitwa khubzun au arraghif. Khubzun mkate au arraghif kadhalika ni mkate. Kwa hiyo usema khabaz, khabaz ni yule ambaye anayeshughulikia mambo ya mikate, ima anayeuza au anayetengeneza, khabaz. Fakhtarna makanan dhalilan, tukaichagua sehemu yenye kivuli. Kusema hadha makanun dhalil, kwamba hii sehemu ni yenye kivuli, inatokana na neno dhillu, inatokana na neno dhillu bimaana dhalil, bimaana dhudhilli, bimaana sehemu ambayo yenye kivuli. Kwa hiyo ikhtarna makanan dhalilan, tukachagua sehemu yenye kivuli. Wa kana sayyidu Umar, na alikuwa bwana Umar, wa sayyidu Hashim, na bwana Hashim, yuhsinani tabakha, wanafanya vizuri upishi. Fatawalla ya amra tabakhi, wakatawalia jambo la upishi. Wasaadahuma Daud wa Suleiman, na akawasaidia wao Daudi na Suleiman. Watawallaitu amra alhatab, na mimi nikalisimamia au nikalitawalia jambo la kuni. Alhatab ni kuni. Watawallaitu amra alhatab, na nikalitawalia jambo la kuni. Fadhahabtu ila alghaba, nikaenda podini, alqariba, lililo karibu, poli lililo karibu. Wajitu bilhatab, na nikaja na kuni, misaati, katika muda wangu huo huo. Wadaqa Khalidu atawabil, na kasaga Khalid viungio. Wadaqa Khalidun atawabil, na kasaga Khalid viungio. Japo mlengee daqa inatumika kugonga, ndio anakusudia kule kusaga, kuvigonga hivi. Mathalan usema daqa Khalidu atawabil fil khullat, yani amesaga Khalid viungio katika lile sagio lile wanahitaje lile dude la kusagia lile viungio, blender, sema khallat. Khallat ni blender, sema khallatun blender. Kwa hiyo sema daqa Khalidu at-tawabil bil khallat, yani amesaga Khalid viungio kwa blender. Kwa sema wadaqa Khalidun, na amesaga Khalid at-tawabil viungio. Kadhalika mda mwingine daqa inatumika amegonga, sema daqa albab, amegonga mlango. Kwa hiyo tegemea na mazungumzo namna yalivyo. Wadhahabtu ana, na nikaenda mimi, ila alkhabbaz, kwa huyu muuza mikate. Fashtaraitu alarghifa, nikanunua mikate. Kwa alarghifa ni jamu qilla ambayo ya taksir ya raghif. Kwa sema alarghifa ni mikate mingi, ni jamu ya neno arraghifu. Kwa sema arraghifu ni mkate mmoja, kwa sema alarghifa ni mikate mingi. Wa adraka at-ta'am fi as-sa'a al-hadiyata ashar, na kikaiva chakula. Ukisema adraka at-ta'am bi maana nadija at-ta'am. Kwa sababu wa adraka at-ta'am, na kikaiva chakula, fi saati al-hadiyata ashar, katika muda wa saa 5. Hapo saa ni tafsiri kwa Kizungu, Kiingereza, saa al-hadi ashar, muda wa saa 5. Kisha usema al-hadi ashar ni saa 11, lakini muda ulikuwa saa 11 haijafika. Wasema fi saati al-hadi ashar, katika majira ya saa 5. Waqad ghalabana al-ju', kwa hakika ilituzidi sisi njaa au ilitukamata sisi njaa. Waqad ghalabana al-ju', na kwa hakika ilituzidi sisi njaa. Washtahaina at-ta'ama, na tukakitamani chakula. Fa akalna biraghba, tukala kwa mapenzi. Wa kana at-ta'am, na kilikuwa chakula shahiyan, ni kitamu, ladhidhan, chenye ladha. Wajalasna, na tukakaa, natahaddath, tunazungumza, hatta kana waqtu dhuhur, mpaka ukawa muda wa dhuhuri. Faadhantu, nikaadhini. Wasallaina jamaatan, na tukaswali jamaa. Wa kharajna ba'da as-sala, na tukatoka baada ya swala. Nazuru ba'd al-athar, tunazuru au tunatembelea baadhi ya athari. Athari ni yale kama mfano wa makumbusho, kama tulivyosoma katika juzuu ya kwanza, al-atharu al-qadima, yale zile athari za zamani ambazo zinakuwa zipo. Kwa tukatembelea baadhi ya athari kama vile makumbusho mfano wake. Wa fil asri, na katika majira ya rasili, na katika muda wa rasili, rajana ila albalad, tumerudi katika mji wetu, masrurin, ni wenye furaha. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 7, man yamna'uka minni.
Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.